Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chetu nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, niko pelako sikio, tusonge mbele kwa utaratibu. Kazi yake Acting Inspector General Bwana Gilbert Masengeli imeweza kuisha. Ule wadhifa ambao alikuwa anashikilia kama kaimu Inspector Generali, kwa lugha ya Kimombo Acting Inspector General, imeweza kuisha. Hii ni baada ya Inspector Generali mpya kupitishwa na bunge la kitaifa hii leo. Inspector Generali mpya anaitwa Bwana Douglas Kanja, anatoka kutoka eneo la Nyeri County. Nyeri County ambayo imeweza kumbeba the Chief of Defense Forces, yani CDF. Unanielewa? Anatoka pale, mkuu wa majeshi anatoka eneo la Nyeri. Deputy President wa taifa la Kenya anatoka katika kaunti ya Nyeri. So watu watatu wakuu serikalini wanatoka katika kaunti moja. Sasa Bwana Gilbert Masengeli ameweza kushushwa cheo, atakuwa Deputy Inspector General. Masengeli aliweza kuchaguliwa kama kaimu Inspector General, yaani ukipenda Acting Inspector General, baada ya aliyekuwa Inspector General Japhet Koome kuacha kazi. Sote tunaelewa kwamba pressure iliweza kuincrease ikakuwa nyingi kabisa. Bwana Japhet Koome akaamua kuresign kutokana na yale maafa ambayo yaliweza kutendeka kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z. Mnakumbuka kwamba vijana wa Gen Z waliweza kuuawa nje ya bunge la kitaifa mnamo tarehe 26 Juni walipokuwa wanaandamana wakitaka mswada wa bajeti wa mwaka 2024/25 uweze kuzikwa katika kaburi la sahau, kwa sababu ulikuwa umebeba ushuru mwingi ambao ungefanya Wakenya kugharamika tena zaidi kipindi ambapo wanatafuta msosi wa kila siku. Ule mswada ungeongeza kila kitu hapa nchini bei yake. Kwa hivyo vijana wakawa na ghadhabu, wakaingia ndani ya bunge, maafisa wa polisi wakawaua wa vijana, kitu ambacho kiliweza kusababisha ama kiliweza kuchangia Bwana Japhet Koome kuresign. Japhet Koome aliweza kuresign aswa ile siku ambayo miili ya Wakenya iliweza kupatikana upande wa Kware, Embakasi South, Nairobi, Mukuru kwa Njenga. Akaona kwamba ameweza kulaumiwa zaidi, akajiondoa. Lakini sasa hapa Bwana Gilbert Masengeli badala ya kuweza kupandishwa cheo ameweza kushushwa. Sasa ametoka kuwa Inspector General because kwa takriban ya mwezi mzima amekuwa akisign, maybe any minute amekuwa akisign kama Inspector General. Ameweza kutolewa pale, ameshushwa kuja kuwa Deputy Inspector General. So Inspector General mpya ameingia afisini huku akiwa amesomewa na wabunge kwamba ahakikishe kwamba Gilbert Masengeli ameanza kutumikia kifungu chake.
ambacho aliweza kupewa cha miezi 6 na jaji wa mahakama kuu Lawrence Mugambi. Bwana Gilbert Masengeli alipatikana na makosa ya kukiuka amri za mahakama za kuweza kumwagiza afike mahakamani aelezee waliko vijana watatu ambao walikamatwa kutoka upande wa Kitengela. In short, walitekwa nyara, sio kukamatwa. Walitekwa nyara. But Gilbert Masengeli alipewa advice mbaya kwamba sasa wewe ni mkuu wa maafisa wa polisi, usiende pale. Sasa kile kitendo chake cha kutoenda mahakamani kusikiliza kile ambacho majaji walikuwa wanamuuliza aweze kueleza kimeweza kumharibia jina, hata kuelekea mbele, maybe kipindi ambapo atakuja kuchaguliwa kwenye kazi mpya, jina lake litakuwa limeharibika kama mtu ambaye hakukuwa anafuata sheria. Unajua kuna watu ambao wakipewa mamlaka wanamea pembe. Yaweze ikawa kwamba Bwana Masengeli hakuweza kufanya kosa, lakini sasa kosa ambalo aliweza kufanya ni kutosikiliza mahakama jinsi ambavyo ilikuwa inamwagiza. Sasa basi, the new IG mwenye bunge la kitaifa limeweza kukubali, mwenye anatarajiwa kula kiapo mnamo tarehe 20 Septemba ambayo ni siku ya Ijumaa kesho kutwa. Ijumaa tarehe 20 Septemba nimeweza kupata invite kwamba siku ya Ijumaa kuna function upande wa State House, mahala ambapo the new IG now atakuwa anaapishwa kama Inspector General mpya, na atatangazwa siku, yani atalishwa kiapo siku ya Ijumaa, then Jumatatu tarehe 23 ataingia afisini rasmi upande wa Jogoo Road kama Inspector General mpya. Na majukumu ya kwanza ambayo wabunge wameweza kumpea ni kuhakikisha kwamba sheria kutoka mahakamani inafuatwa. The rule of law is followed. And the rule of law ilikuwa inataka kwamba Gilbert Masengeli aanze kutumikia kifungo chake cha miezi 6 korokoroni. Kumaanisha nao Gilbert Masengeli will not be the new, will not be the Inspector General, will be deputizing the new Inspector General, meaning the new Inspector General can authorize Masengeli to start serving his 6-month jail term. Na nielewa wapenzi watazamaji, advisors wa Masengeli ndio waliweza kumpotosha. Hata hivyo, kipindi ambapo sasa Bwana Masengeli ameweza kushushwa cheo mpaka kuwa Deputy Inspector General, kesi nyingine imeweza kuwasilishwa mahakamani hii leo tarehe 18 Septemba mwaka 2024 kumzuia Bwana Masengeli kushikilia ule wadhifa kama Deputy Inspector General. Kwa sababu gani? Aliweza kutumia mamlaka yake vibaya kipindi ambapo alikuwa mamlakani kama Acting Inspector General. Because taarifa ambazo ziliweza kufikishwa mahakamani katika malalamishi ambayo yaliweza kufikishwa ili kufile kesi zilikuwa zinasema kwamba a fresh application has been filed against Acting Inspector General of Police Gilbert Masengeli seeking to have him declared unfit to hold public office. Charles Mugane, who identifies as an advocate and human rights defender, seeks The order, arguing that Masengeli violated Chapter 6 of the Constitution and the Leadership and Integrity Act. Any time served in office by Masengeli after his conviction is not but a gross mutilation and dismemberment of the very constitutional that we so much pride in and in whose defense he swore to uphold. He asked to have court issue an order to stopping Masengeli from acting, serving, and performing duties of the IG or Deputy Inspector General of the National Police Service. Mugane has based his application on the IG's recent conviction and sentencing over contempt of court proceedings. Nanielewa? So hata mahala ambapo ameweza kushushwa cheo amepelekwa kuwa Deputy Inspector General, baada ameweza kuandamwa, kesi mpya imewasilishwa ili kumuondoa pale kwa sababu hana vigezo vya kumsaidia kuwa msaidizi wa Inspector General, because kipindi kulingana na hii kesi wanasema kwamba kipindi ambapo alikuwa anahudumu kama kaimu Inspector General aliweza kutumia mamlaka yake vibaya. Number 1, vijana walitekwa nyara, hawajawahi patikana hadi wa leo. Number 2, alikataa kusikiliza maamuzi kutoka mahakamani ya kumtaka afike pale asikilize, ajibu maswali. Si hata Uhuru Kenyatta kipindi ambapo alikuwa president wa taifa la Kenya, I remember it was around 2014, si aliitwa Hague International Criminal Court wakati ule akaachia William Ruto kuwa president. Unajua William Ruto kuna kipindi kimoja alikuwa president for 2 days. Uhuru Kenyatta alimwachia mamlaka for 2 days, akampea kila kitu. So alikuwa anatembea kama president, akampea kila kitu, akaenda Hague akasikiliza nini? Akasikiliza kesi yake. Endapo Uhuru Kenyatta angekataa kuenda Hague, angekujiwa na jina lake lingeharibika. The same way Gilbert Masengeli aliweza kuitwa, but sasa yeye akamea pembe, akakataa kusikiliza kile ambacho alikuwa anaambiwa. Sasa unaona makosa ni ya nani? Makosa ni yake. Endapo hii kesi ambayo imeweza kuwasilishwa mahakamani ya kumzuia asije akashikilia wadhifa wowote, endapo itaweza kusikilizwa na apatikane na makosa, bila shaka Masengeli atafutwa kazi kabisa, aende nyumbani. What is your take, ladies and gentlemen? For me, I blame the advisors of Masengeli. See you in the next video. Majina yangu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra, kijana ambaye anahakikisha kwamba mnapokea yale ambayo yanaendelea katika taifa la Kenya. Kama kuna support ambayo unaweza ukatupea ni kupiga subscription, kuendelea kushare content zetu. God bless you. Asanteni sana.